Tatizo. Kujilimbikizia kwa nguvu na mali kulifanya sarafu za kidijitali za kizazi cha kwanza kuwa vigumu kufikika. Katika siku za mwanzo za Bitcoin, wakati watu wachache walikuwa wakithibitisha miamala na kuchimba madaraja ya kwanza, mtu yeyote aliweza kupata Bitcoin 50 kwa kutumia programu ya kuchimba Bitcoin kwenye kompyuta yao ya kibinafsi. Kadri sarafu ilivyopata umaarufu, wachimba madini wenye ujanja waligundua kuwa wanaweza kupata zaidi kwa kutumia zaidi ya kompyuta moja katika uchimbaji. Hivyo wingi wa nguvu na mali ulisababisha watu wengi kuwa na changamoto katika kupata faida sawa na wale waliokuwa na vifaa vya hali ya juu. Kadri Bitcoin ilivyoendelea kuongezeka kwa thamani, kampuni mpya zilianza kuibuka ili kuifanya mining. Kampuni hizi zilikuza chip maalum ziitwazo ASICs na kujenga mashamba makubwa ya seva kwa kutumia chip hizi za ASIC kuzalisha Bitcoin. Kuibuka kwa makampuni haya makubwa ya uchimbaji ambayo yanajulikana kama Bitcoin Gold Rush kuliifanya kuwa ngumu kwa watu wa kawaida kuchangia kwenye mtandao na kupata malipo. Juhudi zao pia zilianza kutumia kiasi kikubwa cha nishati ya kompyuta na hivyo kuchangia matatizo makubwa ya mazingira duniani. Kwa sababu ya urahisi wa kuchimba Bitcoin na kuongezeka kwa wingi wa mashamba ya madini ya Bitcoin, nguvu ya uzalishaji na utajiri kwenye mtandao wa Bitcoin umejikita mikononi mwa watu wachache. Kwa mfano, asilimia 87 ya Bitcoins zote sasa zinamilikiwa na asilimia 1 ya watumiaji wa mtandao huu, na nyingi ya sarafu hizi zilichimbwa karibu bure wakati wa mwanzo. Kwa upande mwingine, Bitmain, moja ya shughuli kubwa za uchimbaji wa Bitcoin, imeshapata mamilioni ya dola kwa mapato na faida. Kwa kuzingatia nguvu katika mtandao wa Bitcoin kunafanya iwe ngumu sana na ya gharama kubwa kwa mtu wa kawaida kupata Bitcoin. Ikiwa unataka kupata Bitcoin, chaguo rahisi zaidi ni moja, kuchimba Bitcoin mwenyewe. Unahitaji kuunganisha vifaa maalum katika Amazon. Unaweza kupata vifaa hivyo kama una nia na kuanza kuchimba. Lakini fahamu kwamba kwa kuwa utakuwa ukishindana na mashamba makubwa ya seva kutoka sehemu mbalimbali duniani yanayotumia nishati kubwa kama vile nchi ya Uswizi, haitakuwa rahisi kupata Bitcoin nyingi. 2. Kununua Bitcoin kwenye exchanger. Leo unaweza kununua Bitcoin kwa bei ya dola 57,000. Kumbuka, unaweza kununua kiasi kidogo tu cha Bitcoin. Kwa hakika, utakuwa ukichukua hatari kubwa kwa kufanya hivyo, kwani bei ya Bitcoin ni tete sana. Bitcoin ilikuwa ya kwanza kuonyesha jinsi sarafu za kidijitali zinaweza kuvuruga mtindo wa kifedha wa sasa kwa kuwapa watu uwezo wa kufanya miamala bila kuwa na mtu wa tatu katikati. Kuongezeka kwa uhuru, mabadiliko na faragha kunachochea mwelekeo na kunapelekea kuelekea kwenye sarafu za kidijitali kuwa za kawaida katika maisha yetu. Licha ya faida zake, kuenea kwa fedha na nguvu kupitia Bitcoin ambayo inaonekana kuwa si makusudi, kunatoa kikwazo muhimu kwa kupokelewa kwake kwa kiasi kikubwa. Kama vile Pi Core Team ilivyofanya utafiti ili kuelewa kwa nini watu wanakataa kuingia kwenye eneo la sarafu za kidijitali, watu mara kwa mara wameeleza kuhusu hatari ya uwekezaji na uchimbaji kama kikwazo kikuu cha kuingia. Suluhisho: Pi kuwezesha uchimbaji wa sarafu kwenye simu za mkononi. Baada ya kubaini changamoto kuu za kupitishwa kwa teknolojia hii, Pi Core Team iliazimia kutafuta njia ambayo ingeruhusu watu wa kila siku kuchimba madini au kupata zawadi za sarafu za kidijitali kwa kuthibitisha miamala kwenye rekodi ya miamala iliyosambazwa. Kwa ufafanuzi, moja ya changamoto kubwa zinazojitokeza katika kudumisha rekodi ya miamala iliyosambazwa ni kuhakikisha kuwa maboresho ya rekodi ni ya wazi, si ya udanganyifu. Mchakato wa Bitcoin wa kuboresha rekodi zake umeonekana kuwa bora kwa kutumia nguvu au pesa kuthibitisha uaminifu, lakini sio rafiki sana kwa watumiaji au kwa mazingira. Katika Pi tulianzisha sharti la ziada la kubuni algorithm ya makubaliano, yani consensus algorithm, ambayo pia itakuwa rafiki sana kwa watumiaji na ikiwezekana iwezeshe uchimbaji, yani mining ya sarafu kwenye kompyuta za kibinafsi na simu za mkononi. Katika kulinganisha miundo iliyopo ya makubaliano ya uthibitisho ambayo ni mchakato unaorekodi miamala kwenye daftari la kidijitali linalosambazwa, itifaki ya makubaliano ya Stellar, Stellar Consensus Protocol SCP, inaonekana kuwa chaguo bora zaidi kwa kuchimba sarafu kidijitali kwa njia rafiki kwa mtumiaji na inayozingatia simu za mkononi. Itifaki hii ilibuniwa na David Mazières, profesa wa sayansi ya kompyuta katika Chuo Kikuu cha Stanford, ambaye pia ni mtaalamu mkuu katika taasisi ya maendeleo ya Stellar. Stellar Consensus Protocol SCP inatumia utaratibu mpya unaoitwa makubaliano ya Byzantine Yaliunganishwa ili kuhakikisha kwamba maboresho ya daftari la kidijitali linalosambazwa ni sahihi na ya kuaminika. Stellar Consensus Protocol SCP pia inatumika kivitendo kupitia blockchain ya Stellar ambayo imekuwa ikifanya kazi tangu mwaka 2015. Utangulizi uliorahisishwa kuhusu algorithms za makubaliano. Kabla ya kuelekea kwenye utangulizi wa consensus algorithms ya makubaliano ya Pi, ni muhimu kuwa na maelezo rahisi kuhusu consensus algorithms ya makubaliano inavyofanya kazi kwenye blockchain na aina za consensus algorithms za makubaliano ambazo itifaki za blockchain za leo zinatumia. Kwa mfano, Bitcoin na Stellar Consensus Protocol SCP. Sehemu hii imeandikwa kwa lugha nyepesi kwa lengo la kuweka uwazi na si kamili. Kwa usahihi zaidi, tazama sehemu ya mabadiliko ya Stellar Consensus Protocol hapa chini na usome karatasi ya mkataba wa Stellar Consensus Protocol. Blockchain ni mfumo wa usambazaji wa taarifa unaojulikana kwa uwezo wake wa kuvumilia hitilafu. Mfumo huu unalenga kupanga orodha ya vizuizi vya miamala kwa mpangilio sahihi kabisa. Mfumo wa usambazaji wa taarifa unaoweza kuvumilia hitilafu umekuwa ukijadiliwa katika sayansi ya kompyuta kwa miongo mingi. Unaitwa mfumo wa usambazaji wa taarifa kwa sababu haujawahi kuwa na seva kuu, bali unajumuisha orodha za kompyuta zinazojulikana kama nodes zinazohitaji kufikia makubaliano kuhusu yaliyomo na mpangilio wa vizuizi. Mfumo huu pia unajulikana kwa uwezo wake wa kuvumilia hitilafu kwa sababu unaweza kustahimili kiwango fulani cha kompyuta zilizoshindwa katika mfumo. Kwa mfano, hadi asilimia 33 ya kompyuta zinaweza kuwa na hitilafu na mfumo mzima utaendelea kufanya kazi kawaida. Kuna makundi mawili makuu ya mbinu za kufikia makubaliano, consensus algorithms. Moja, mbinu zinazomchagua nodi kama kiongozi. Katika mbinu hizi, nodi moja huchaguliwa kuwa kiongozi ambaye atazalisha block ijayo. Kiongozi huyu ndiye anayejua ni block ipi itakayofuata na kuiandika kwenye blockchain. Mbili, mbinu zisizo na kiongozi maalum. Katika mbinu hizi, hakuna nodi maalum inayochaguliwa kuwa kiongozi. Badala yake, nodi zote zinakubaliana kwa pamoja kuhusu block ijayo baada ya kubadilishana maoni kwa kutuma ujumbe wa kompyuta kwa kila mmoja. Hivyo unaweza kuona kuwa kuna tofauti kubwa kati ya hizi mbinu mbili katika jinsi zinavyofikia makubaliano kuhusu block ijayo kwenye blockchain. Bitcoin hutumia aina ya kwanza ya mbinu ya makubaliano. Kila node ya Bitcoin inashindana dhidi ya nyingine kutatua kitendakazi cha kriptografia. Kwa sababu suluhisho hupatikana kwa bahati nasibu, kimsingi node inayopata suluhisho kwanza, kwa bahati, ndiyo inayochaguliwa kuwa kiongozi wa kipindi hicho na kutengeneza block inayofuata. Mbinu hii inaitwa proof of work na inasababisha matumizi makubwa ya nishati. Hii inamaanisha kuwa kwenye mfumo wa Bitcoin, nodes zote zinashindana kutatua matatizo ya kriptografia na node inayoshinda hutengeneza block inayofuata. Mfumo huu wa proof of work unahitaji nishati nyingi kwa sababu mashindano haya ya kutatua matatizo yanahitaji nguvu kubwa ya kompyuta.